Cashback hadi asilimia 10 kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naweza kumtazama hapa, mashallah, rangi inazidi kunawili tu. Unajua kuna watu maarufu wanakuambia mimi natumia vipodozi vya gari sana, milioni 9, milioni 10. Sijua kama dadangu naye upo kwenye hizo level za kutumia vipodozi za milioni 10.
Mimi napaka mafuta nazi. Haya mafuta nazi tunapaka.
Okay.
Ila AC za Crown na za kwenye gari yangu zinanifanya na kwa ni kidogo nimechangamka, nimechachuka, nimedabuka. Lakini kiukweli wala siwafichi, mafuta ya nazi napaka. Mazuri, lakini yale OG sio yamechanganywa na nini, sio mafuta ya nazi. Na ndio maana naona baby face toka nikiwa mdogo. Nafumbua macho yangu naona napaka mafuta ya nazi kwenye utosi na mwili wangu. Kwa hiyo naona mafuta ya nazi kwangu ni salama. Lakini siku nyingine nikitumia kipodozi kingine kikinipenda wakipenda nitawaambia kizuri kula na jirani yako.
Okay. Hivi kuna vipodozi hadi vya milioni 19, milioni 10, kwa sababu nimemsikia moja ya mdada maarufu Malaika, namba nimtaje, alisema kwa yeye anatumia vipodozi vya gari kuanzia milioni 9 huko mpaka 10 na.
Inawezekana. Kwa sababu mpaka mtu kasema inawezekana. Kwa kuwa mimi situmii, nikisema uongo nitakuwa muongo. Mimi ndo nitakuwa muongo. Kama yeye amesema basi ujue vipo. Kwa sababu kuna watu ukiwaona wako kama nature. Lakini ukirudi kwenye picha zetu za zamani huko, we utafikiri gari la lami limedondoka, sisi tumegaragara.
Okay. Sawa, moja ya stori kubwa kabla ya siku ya mechi ya Yanga na Simba ni mara baada ya Mwijaku, mfanyakazi mwenzako huyo, kusema kuwa kama Simba ikifungwa basi mke wake achukuliwe na Ally Kamwe. Na Yanga kweli imeipiga Simba goli moja. Leo tunaona amsha amsha huko Ally Kamwe muda huu na mashabiki wa Yanga wanaenda nyumbani kwa Mwijaku kumchukua mke wao. Mwijaku alikuwa sawa kwa kile ambacho alikifanya, alikizungumza?
Kwa mujibu wa yeye mwenyewe anasema alikuwa sawa kwa sababu alikuwa kwenye utani, lakini mimi kama dada, kama mwanamke, kama mfanyakazi mwenziwe, ni kwa tunaomba na kumsihi. Nimemsihi tukiwa pamoja na pia naendelea kumsihi na hapa asirudie tena kutumia mke kama swala la labda bidhaa au labda anaweza tu kumpa yoyote au akabeti au akatolea mfano kwa chochote tu ambacho ni cha kama kumdhalilisha. Huwezi mkeo kumpa mtu mwingine. Asitumie tena, asirudie tena. Tunajua ni utani, tunajua ni michezo, lakini tuangalie na kauli zetu, tuangalie na vitu ambavyo tunatania. Sio mume, sio mke. Mimi siwezi kumwangalia wangu dabi, we nifungwe li wangu aondoke. Ninakuwa na machungu mara timu yangu imefungwa, mume wangu kachukuliwa. We!
Okay.
Usingizi wangu ule.
Mwijaku alikosea sana kweli.
Aliteleza. Kuna kukosea na kuteleza. Kuna muda unaweza, kwa sababu yeye anaona yule ndo kipenzi chake, yule ndo rafiki yake, mkewe na ndo mwenziwe. Akaona ili kuaminisha watu kuwa timu yangu itashinda, basi aminini kuwa mimi niko radhi hata kumuweka mke wangu, lakini sisi tunashinda. Na ni kweli, yani yeye, yani unajua kiukweli timu zimesajili. Simba imesajili, Yanga imesajili. Kwa hiyo pale jana kulikuwa na, yani atakayefunga ni ilikuwa bahati imemwangukia kwa upande wake, na ule siku ulikuwa mchezo ni kwa upande wake, lakini lolote lilikuwa linaweza kutokea, kufunga Yanga au kufunga Simba. Kwa hiyo sasa yeye akajua kabisa kwamba Simba inafunga na ikifunga mke wake achukuliwi. Lakini ndio mpira dakika 90 na zikiongeza zile dakika 4 zile za mbwembwe, mambo ndio yanapopatikana humo humo.
Dadangu umechachuka kama umefurahia hivi ndugu yako dada, naamini mke wake aondoke.
Yaani mimi sijafurahia, nafurahia kishabiki tu. Siwezi kufurahia. We, siwezi. Kutoka mbali alafu wanapendana, wanaheshimiana, siwezi. Kama ambavyo mimi sitafurahi kuona leo Bwana Leo ananiacha, ingawa akiniacha riski itakuwa imekwisha. Lakini siwezi, sitaki. Yaani kuachana kwetu basi iwe mmoja wetu kuitwa na Mungu wetu, basi takuwa hamna jinsi. Atakayekuwa huko tena sianze kumwekea mwenyewe mwenzie roho nyongo akawa anamkaba usiku, mambo hayo hakuna. Tukisha kuondoka tumeondoka tena. Waliobakia tena wanaendelea na dunia na wao muda ukifika ataondoka.
Kuna comment moja nimeona wakati mko live pale, kuna mtu amecomment anasema mbona leo kama Mwijaku hayupo kwenye mood yake ile ya kazi.
Hayupo. Wewe famasiara nini hayupo? Alijua kijambo kidogo, hakujua kama Yanga hatuna shughuli ndogo.
Hii sie kumcheza mwari tu kwetu tunatoa bajeti milioni 200. Tunamcheza tu mwari, ujiulize harusi itakuwaje? Na hii angetupa chance. Hii harusi ilikuwa inaenda kwa ya dunia. Wewe unamjua GSM unamsikia. Yanga yani leo ingekuwa balaa. Yani hapa tulikuwa tunawaza sijui ukumbi gani. Sijui kama ile shughuli, sijui yani, sijui ilikuwa hoteli gani. Lakini wenyewe nadhani mnaelewa.
Okay.
GSM hatuna shughuli ndogo, Yanga hatuna shughuli ndogo, Ally Kamwe hana shughuli ndogo.
Okay. Msafara umeshaanza huko vipi? Na unaenda kuunga.
Naelekea. Naelekea we. Kinipite kijambo naelekea.
Napiga hiki ni kijola pambe nini?
Hiki nakwambia nikimaanisha.
We.
Likimaanisha hiki.
Okay.
Nikasema hiki leo. Auli huu. Kaza leo naye leo DC.
Mke tunaye tuna.
Mke tunaye, mke tunatamba naye, mke kwa raha zetu.
Okay.
Wanasema ahadi itimie. Ndio maana yake lazima ikatimie.
Okay.
Na kile kijibwa chake kile tushakijua China kasa JJ, tunakita tu J J come come kinakuja. Hangatwi mtu wala haumizwi mtu.
Okay.
Huko huko leo.
Na kama umepania kweli kuna marenji pale yamepaki yamerembwa.
Wao nafikiria sisi angetufunga Mwijaku ingekuwaje? Mwenyewe anasema mtampa gorofa, sisi tutampa mahaba, tutampa mapenzi. Gorofa litafuata, kuna anaweza kuwa na gorofa bwana wewe. La nyumba kaburi, gari jeneza. Ishi na watu vizuri wabebe jeneza lako, maana jeneza lina matairi. Nyie bado tu mnataka sasa nijiseme mwenyewe. Maana shasema na wao.
Unadhani hali ya mke wa Mwijaku ikoje sasa hivi?
Hali yake iko shwari, anajua ni utani.
Okay.
Anajua ni utani, anajua masara, hali yake iko shwari kabisa. Yule ni mwanamke na nusu, mwanamke wa shoka.
Wazee wa Yanga wamelichukua ile jambo kwa uzito.
Uzito muhimu, ahadi lazima itimie. Uzito muhimu. Nimemwona mzee Mpili pale. Hana baya.
Okay.
Na mimi tena niko safari, unajua tena kwa msafara wa mamba na kenge wapo. Na mimi nimo.
Okay, nenda kwa Ally Kamwe.
Mimi nimekuwa tena msumeno.
Okay.
Kwa hali nipo, kwa Mwijaku nipo kidogo.
Ueleweke ndugu yetu.
Mimi sasa nitaelewekaje?
Huku una
Ndio mambo. Ndio mambo. Tetea kidogo. Kandamiza kidogo. Furaha, unafiki lazima uwepo. Bila unafiki tutaishi. Unafiki kidogo lazima uwepo. Kidogo namnafikia Mwijaku. Ali kama sasa kumnafikia kama kwa na harusi. Nitakosa kibiriani Ijumaa leo. Mwisho wa yote napenda nipongeze timu yangu ya Yanga. Jamaa tumefanya vizuri. Hongera kwa Pacome. Hongera kwa Dube. Hongera kwa Mzengeli. Max Nzengeli. Na hongera kwa Mudathir, hongera kwa wanachama wote wa Yanga, hongera kwa wachezaji wote, sema hongera kwa mtu mbaya, mtu mbadi, master mwenyewe, mastermind mwenyewe Gamondi. Wanasema akili ni nywele, lakini yule bwana ana upara ila akili zake hatari fire.
Okay. Sasa Dariama, naamini Mwijaku wakati anatoa hayo maamuzi ya kumweka mke wake bonde hakumwambia mke wake. Ikitokea siku moja mume wako akabeti labda bila yeye kukwambia kwa jamani, timu fulani ikishinda basi njoeni mchukue baby mama wangu, bila yeye kukwambia, reaction yako itakuwaje?
Mimi namwombea Mungu asiteleze kama ambavyo Mwijaku aliteleza. Na vile vile hata kama itatokea nitajua ni utani, lakini si kwa mume wangu, si kwa mtu mwingine. Tufanye vitu vya utani, lakini katika michezo yetu sio beti, sio mipira. Usiseme haki ya Mungu, sijui timu yangu itashinda. Haki ya Mungu, tusimshirikishe Mungu kwenye michezo yetu hii ya kishetani, maana tunaita sometimes kishetani. Unaweza ukafika muda wa sala mtu usali, unadili na michezo tu, unadili na dunia, wakati sisi tumeumbwa tuje kufanya ibada. Haya mengine ziada ndo riski tunazitafuta kwa jasho tunapata. Kwa hiyo michezo ibaki kuwa michezo na mambo ya imani yabaki kuwa imani. Tusishirikishe wake, hata majumba na washauri, sijui mashamba na washauri, tutakuja kufa maskini kwa sababu mpira dakika 90 na unayemdharau ndo yule yule anayekuja kukuadabisha. Tuheshimiane.
Yes, of course. Nataka niongee Kizungu au Kifaransa. Yes, of course. This is that is that.
Shemeji umemtuliza?
Mungu, sijamtuliza Mwenyezi Mungu. Ukiona watu wanaelewana, watu wanaishi vizuri, ukiacha mke na mume, hata marafiki, hata majirani, basi ni swala la kumshukuru Mungu na kumwomba Mungu. Hakuna mwanamke yoyote duniani anayeweza kumudu mwanaume akasema huyu na mudu huyu wangu peke yangu, wengine takataka, mimi ndo mwanamke. Ni uongo. Ila kumuomba Mungu, na kila mnapokaa muwe wa kweli, muwe wa wazi, muwe ikisikitaki kile na kile. Kiukweli kukaa sana mkiwa wenyewe kama hamna mapenzi ya kweli inachosha. Lakini mkiwa na mapenzi ya kweli kila siku mtaona kama ndo kwanza mnaanza kutafutana, labda kuchumbiana ili muweze kuoana.